Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni ni hii issue ya moja kati ya mameneja katika record label ya Konde Music Worldwide, nazungumzia KONDE GANG. Huyu hapa si mwingine bali ni Jembe. Bwana Jembe ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimshika Harmonize kwa muda mrefu sana tokea alivyotoka katika record label ya WCB. Almost miaka 5 Jembe amekuwa akionyesha ushirikiano wa hali ya juu kwa Harmonize katika suala zima la kuhakikisha kwamba record label ya KONDE GANG inasimama, lakini pia vile vile kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yeye mwenyewe Jembe alikuwa hataki yafahamike, lakini Harmonize siku moja alishawahi kuzungumza na kuyaweka wazi. Umeona bwana, Harmonize alishawahi kusema kwamba Jembe ndiye mtu ambaye alimsupport financially, yani kiuchumi, kipindi ambacho yeye Harmonize anataka kutoka pale Konde, pale anapotaka kutoka WCB na kuanzisha record label yake yeye mwenyewe ya Konde Music Worldwide. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa Jembe bwana amekuja hapa hivi karibuni ni kwamba kuna hii interview ambayo Jembe ambaye ni meneja na alikuwa ni kiongozi, tunaweza kusema hivyo, maana siku hizi hatumuoni sana akijiassociate na Harmonize kama ilivyokuwa hapo awali. Ni kwamba Jembe amekuja kulizungumzia hilo swala na kuweka bayana yeye mwenyewe kuhusiana na kile ambacho kilichotokea na jinsi ambavyo walivyokuwa wanasapotiana kati yake yeye na Harmonize kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 5 sasa hivi. Umeona bwana, so mambo ni mengi sana. Jembe mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika career ya Harmonize. Finally amezungumza kuhusiana na vitu ambavyo watu wengi sana huenda walikuwa hawavijui kuhusiana na KONDE GANG kwa ujumla na participation yake katika record label hiyo. So hapa kuna page mbalimbali leo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba nilimsaidia Harmonize kulipa madeni yake na lebo ya WCB. Unaona? Aha, hapa page nyingine wamekuja wameandika kwamba huyu ndiye aliyemsaidia Harmonize kutoka WCB. Nyingine hii hapa wameandika kwamba nilimsaidia Harmonize hela ya madeni na lebo. Umeona? Hela ya madeni na lebo. Yaani akisema hela ya madeni na lebo huenda alikuwa anamaanisha kwamba hela ya madeni ambayo alikuwa anadaiwa kule Wasafi, lakini pia vile vile hela ya kuanzisha record lebo yake yeye mwenyewe. So hapa wakaelezea kwamba mfanyabiashara na moja kati ya viongozi wa lebo ya KONDE GANG Jembe ni Jembe amefunguka kuhusu kumsaidia star wa mziki Harmonize kupitia moja kati ya media hapa Tanzania katika suala zima la kulipa madeni aliyokuwa akidaiwa na lebo yake ya zamani yani WCB, lakini pia vile vile pesa za kufungua lebo ya KONDE GANG. Akiwa kwenye kipindi cha Clouds TV ambacho kinafahamika kwa jina la 360, Jembe ni Jembe amesikika akizungumza kwamba nikiwa kwenye harakati nikakutana na Harmonize, alinielezea shida yake yote, changamoto alizokuwa nazo, aliniambia ndoto zake. Niliona ni kijana mwenye kipaji, ana ndoto na vision nzuri. Niliona nahitaji kumsaidia. Lady Harmonize wakati anafungua record label yake alikuwa pia anahitaji, alikuwa na uhitaji wa fedha. Nilitoa fedha nilimpatia ili aanzishe pia record label yake yeye mwenyewe, hata kulipa madeni aliyokuwa nayo kutoka katika record label yake iliyopita. Amefanikiwa na kushukuru. Nimekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanachangia kukua kwa vipaji vya vijana hapa Tanzania. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho amezungumza Jembe. Na hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kama nilivyosema hapo awali, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Boss Jembe wa KONDE GANG. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ya, hiki ni kitu ambacho of course nadhani watu wengi sana walikuwa wanafahamu kwamba Jembe alikuwa ni moja kati ya watu ambao walimsaidia sana Harmonize financially. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Konde mwenyewe wakati anaelezea story ambayo ilikuwa inahusiana na maisha yake kwa ujumla na jinsi ambavyo alivyopitia ekaeka mpaka kujitoa katika record label ya WCB, ni kwamba alichajiwa takriban milioni 500, lakini baadaye baada ya kulipa hizo milioni 500 akakwama. Walikuwa tena kuna gharama nyingine za baadhi ya fine na baadhi ya sehemu ambazo alikuwa amefanya Alikuwa ameenda kinyume na record label. Kwa hiyo kulikuwa kuna madeni mengine madogo madogo milioni 40 za hapa na pale na nini, mwisho wa siku ikafika tena milioni 100, na Harmonize yeye alikuwa tayari ameshauza vitu vyake kwa ajili ya kulipa milioni 500 ambayo tayari ilishatoka na akailipa. Sasa ile mia nyingine alikuwa amekwama, hivyo basi ikabidi aanze kuzungumza na watu ambao wanaweza kuinvest katika career yake ya mziki, na inasemekana kwamba hapo ndipo alipoingia Jembe kwa ajili ya kumsupport baadhi ya jinsi ya kusort au kumaliza madeni ambayo alikuwa anadaiwa pale Wasafi, ambayo ni takriban ilikuwa milioni 100 inasemekana. Lakini pia vile vile hata baada ya hapo pia alikuwa pia akimsapoti katika suala zima la kuhakikisha kwamba record label inasimama. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo Jembe tunaweza kusema kwamba ni wazi dhahiri shahiri kwamba ana mchango mkubwa sana katika career ya mziki wa Harmonize. Ni moja kati ya watu ambao wamemsupport Harmonize to the maximum mpaka hapo alipofika sasa hivi. Harmonize ameweza kusimama yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wameonyesha jinsi gani ambavyo wana moyo wa kusaidia vijana katika suala zima la kukuza entertainment industry hapa Tanzania. So shout out sana kwake, lakini pia vile vile hapa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki kitu ambacho Jembe amesikika akizungumza pale katika media ya Clouds katika kipindi cha 360. Bwana, kuna mtu amesema bwana, huo sio msaada, ni biashara hiyo wamefanya na ndio maana mpaka sasa hivi still ananufaika kutoka kwake. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyo ndo Jembe, mtu wa maana kabisa. Kwa mtu kwamba bwana, jamani, mkipanda daladala, ukiwa amekuja kuelezea mambo mengine kabisa. Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, safi sana bro Jembe. Bwana, ndio maana ukaitwa Jembe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba huyu kiukweli ni mtu safi kabisa, kutoa kiasi cha fedha kwa ajili ya kuinvest kwenye msanii ni jambo gumu. Of course hiyo ni kweli, kwa sababu angekuwa mtu mwingine kiukweli lazima angesita kumpa kutoa fedha yake kwa ajili ya kumsapoti msanii ambaye anatoka katika record label ya WCB, na ukizingatia kwamba inafahamika kabisa kwamba wasanii wengi wanaotokaga katika record label hiyo huwaga wanapotea, lakini Jembe aliteka leap of faith, yani alikuwa na imani kwake Harmonize na akaamua amsapoti hivyo hivyo, na kweli mwisho wa siku mambo yamekuwa tofauti na vile watu walivyokuwa wanadhania kwamba labda Harmonize atapotea na nini. Mambo yamekuwa ni tofauti, tunaona kwamba Harmonize ameinuka na anazidi kufanya poa. So Jembe kuwa na imani ya kumsaidia mtu ambaye anatoka WCB, bwana, hiyo ni imani ya hali ya juu. Ukiwa kama mdau, una kipi cha kuzungumza bwana kuhusiana na hilo? Weka maoni yako hapo chini kama kawaida katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.